Nikukaribishe karibu sana rafiki popote ulipo. Asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Karibu katika wasaa wa maisha halisi. Yes, upo wapi sasa? Unafuatilia maisha halisi, unapata darasa ukiwa wapi? Na kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuungana na mimi kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa katika wasaa wa maisha halisi. Mwambie rafiki leo tunasogea sogea mbele kidogo katika maisha ya rafiki anaitwa Salama. Haya ni maisha ya Salama. Ametuamini kutupa nafasi ya kusogea mbele kuhusu kisa na mkasa kilichobeba maisha yake. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama, nami sitaki kupoteza wakati, twende moja kwa moja kuelekea mengi ambayo Salama leo ametamani kushare na sisi tuweze kuyafahamu. Jana sehemu ambayo tumekwama, Salama ametueleza amefika na amepewa kiasi cha shilingi 1,800,000, na hizi Salama anasema hata kidogo hiki amekipokea kwa sababu mama yake alimwelezea ukiendelea kuvuta vuta utajikuta unakosa zote. Ndio Salama anasema kiasi cha pesa hiki nimekipata kwa mpenzi wangu, mwanaume ambaye mimi nimezaa naye mtoto, mwanaume ambaye nilikuwa nikitunza fedha zangu kwake kwa mpangilio, yani kwa mpango wetu, yani kwa maana tupo kwenye mahusiano na tumeona tuna tija ya kuweza kusogea kimaisha, yani tuweke akiba yetu ili tufanikishe mambo yetu, malengo yetu. Lakini sivyo, kumbe tunavyopanga mambo mbele huwa hutokea tofauti. Mimi nimepigwa na kitu kizito. Salama anasema naelezewa huyu bwana ana mahusiano na binti ambaye yuko dukani sasa, na kiunganishi kikuu kwenye mahusiano haya ni dada yangu mkubwa ambaye tumeshia baba, yani baba yetu mmoja, lakini mama ye mamake ni mkubwa, mimi mamangu ni mdogo, yani mke mkubwa kwa mke mdogo. Salama anasema ni dada yangu ndio kiunganishi kikuu cha mahusiano kati ya watu hao wawili, naelezwa. Salama anasema moyo wangu umeuma kiwango kikubwa sana, moyo wangu umepata maumivu makali, lakini mama yangu akanieleza nauli ya kutoka hapa mjini, yani kutoka Dar es Salaam kurudi huko, yeye yanayo, kutoka Dar es Salaam kurudi Tanga baba atampatia. Mama akanionea huruma sana, akanieleza mimi hii pesa nisimpe hata kidogo, yani mama hatachukua hata shilingi 10 kwa sababu nina mtihani mkubwa sana mbele. Vipi kuhusu mwanaume akikataa? Yani huko alipo sasa mapenzi yanavyozidi kuwa shata shata, yani mapenzi yanavyozidi kuloea huko, maisha yangu yataendaje na mtoto sasa, na sina kazi, sina biashara na familia, watoto wa baba yangu hawa wakubwa zangu, yani dada zangu ni kama wataki kabisa mimi nipige hatua. Ndio Salama anasema mama yangu alisafiri na amesafiri akiacha mwanaume huyu ameahidi kwamba ataleta binti wa kazi, yani house girl wa kunisaidia humu, kwa sababu natamani nitafute kitu cha kufanya sasa. Salama anasema ndivyo ambavyo imekuwa. Mama baada ya kupiga hatua kuondoka, mwanaume huyu kweli alileta dada wa kazi, yani binti wa kufanya kazi, binti wa kunisaidia ili mimi niweze kupambania mambo mengine. Salama anasema mimi nataka kupambana. Ndiyo, nataka kupambana kwa sababu maisha yataniwia magumu sasa. Sasa siko mwenyewe tena, niko na mtoto. Salama anasema nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu mwanaume. Jambo moja nilimweleza, nakumbuka sana. Salama anasema nilimwambia huyu mwanaume, nakumbuka nilipata nafasi ya kumuuliza, una mpango gani na sisi? Una mpango gani na sisi? Yani una mpango gani mimi na mtoto wako? Salama anasema mwanaume nakumbuka alinijibu akanieleza, mimi nina mpango wa kuendelea kutoa huduma na pesa iliyobakia itafanya miradi mingine. Nikamwambia miradi unaoisema mbona sijui? Nipe langu bwana.
Nipe pesa zangu. Kwenye milioni 4 umenipa shilingi milioni 1,800,000. Na sioni kinachoendelea zaidi. Unategemea nini? Salama anasema huyu mwanaume akanieleza. Akaniambia mimi ndio mwanaume. Unathubutu kuzungumza na mimi kwa hasira? Utakapoanza kunizungumza na mimi kwa hasira, kaanze kwanza na babako mzazi. Kwanza nyie si watoto, nyie si mmepatikana kupitia babako kuchepuka. Babako asingetoka nje ya ndoa, nyie mngezaliwa. Yaani kabla hujazungumza mimi, tufanye tu kama ni kweli, yani tuseme labda ni kweli unayoyahisi mimi na mahusiano na yule binti pale dukani. Sasa unategemea kuna mwanaume wa mwanamke mmoja? Yaani unategemea mimi nikae na wewe tu alafu unaongea? Kamuulize kwanza babako, mbona kuna mama mwingine na mbona mama yako kapatikana? Ungezaliwa wewe? Salama anasema nilikaa kimya. Nilimwambia nataka pesa zangu, sioni kinachoendelea. Mwanaume akaniambia basi kuwa mvumilivu, kwa kuwa hutaki kujua miradi gani ambayo mimi napambania kwa ajili ya yetu, basi kuwa mvumilivu, nitakupa kiasi cha pesa kilichobakia. Salama anasema nikamwambia sawa, sikuulizi ni lini utanipatia, ila sambamba na hicho kiasi cha pesa ambacho najiandaa kunipa ambayo ni haki yangu, usije ukajumlisha majukumu yako hapa ukasema pengine unikate pesa yangu kutokana na majukumu yako. Kumbuka, binti uliyemleta humu ndani unawajibika kumlipa. Yaani kila mwisho wa mwezi unawajibika kumlipa kwa sababu anamhudumia pia mtoto wako. Umenisikia? Yaani unawajibika pia kulipa na kodi, na ikikupendeza pia mahitaji yangu kama itakufaa, lakini kama unaona yatakugharimu pia potezea. Salama anasema nakumbuka huyo mwanaume akaniambia kodi nalipa, binti huyu kwa sababu nimemleta mimi nitamlipa, lakini kuhusu wewe mavazi yako sijui utaishi vipi. Wewe ni mtu mzima, hutokosa. Salama anasema mimi kwa majibu haya yalinipa mtazamo mwingine kabisa. Kwanza kabisa nikajikuta naanza kumtoa kwenye mawazo yangu huyu mwanaume, nikaanza kumtoa. Salama anasema ni mpaka yapige simu wakati mwingine, na naona simu yake mimi, yani mimi nanyanyua simu kumpigia huyu mwanaume pengine inapokaribia mwezi au napoona kuna kitu cha kulipia hapa, ikiwa ni pamoja na kodi, ikiwa ni pamoja na mambo madogo madogo ambayo yatamuhusisha. Lakini nijikuta maisha yangu naanza kuyapeleka mimi mwenyewe. Salama anasema pesa nilionayo mimi ni pesa ambayo kimsingi kwa biashara na vitu ninavyotaka mimi kuvifanya bado ni mtaji mdogo sana, bado ni pesa ndogo. Salama anasema wako watu walikuwa wananiambia mimi nina jina sana Kariakoo pale, wengi wananifahamu kwa sababu nilikuwa nafanya biashara kwenye duka la huyu dada yangu. Kwa hiyo watu wananieleza, napoomba ushauri kwa wengi wanasema rudi kwenye biashara hiyo, hata kama mtaji ni mdogo. Ukiingia kwenye mapambano mbele kwa mbele huko, kwa sababu kwanza una jina pale, unaweza ukachukua mzigo kwa malikauli, yani kwa maana unachukua kizungusha pesa kidogo utatoa. Huyu mama anayepika chakula alinipa mawazo sana, akaniambia wewe huko sio kwamba umesaulika, bado watu wana imani na wewe. Kinachomleta mtu kwenye duka si ukubwa wa duka, Si kwa sababu tu duka ni kubwa, lina mlango mzuri, pia na huyu anayeuza hilo duka. Wengi wanakukumbuka sana. Unaongea vizuri na wateja, unajali mteja, unaijali biashara, yani uko vizuri. Vipi je ukifanya biashara yako, si ndo utafanya vizuri zaidi? Njoo, asikutishie mtu. Usiogope, omba hata kinafasi sehemu. Uje ongee na watu huku wa maduka makubwa zaidi, uchukue mzigo kwao. Si wanakufahamu. Wewe ukiwa tayari wala si wa kushindwa. Hiyo biashara wala si wa kushindwa. Yaani wateja wengi huku wanakukumbuka sana. Salama anasema nilimwambia mama huyu hakuna shida, ngoja nijipange. Ngoja nijipange tu. Tuombe Mungu. Salama anasema siku zikasogea. Nazungumza kwa mtu ambaye yupo kwenye harakati za mapambano atakuwa ananielewa. Kuna wakati unapambana, yani unasema sitaki nimsikie huyu mtu. Ndiyo, Mungu amenipa mtoto naye, lakini sitaki, natamani ifike hatua hata mtoto mwenyewe niwe namhudumia mwenyewe. Salama anasema lakini ndio hivyo sasa, nikiangalia chanzo cha pesa, machanzo cha kipato ambacho kitaweza kunipa jeuri hiyo mimi sina. Kwa hiyo inafika hatua kuna wakati inabidi kunyenyekea tu, pamoja na kwamba matukio yanaendelea. Yani huyu bwana Salama anasema ndo naambiwa sasa hivi, wala si kwa kificho tena. Siku zinavyozidi kwenda, yani mambo yao yako hadharani. Yani wako na mahusiano na huyu binti, na si kwa kunihofia tena, yani hadharani. Salama anasema safari ya maisha yangu natamani kuzungumza na wengi, limzidi kunisikiliza. Salama anasema Ndiyo, Salama anasema siku zikasogea. Nakumbuka mimi nikaanza kazi, yani natoka sasa hapa nimepata kanafasi hapo hapo Kariakoo. Ndiyo, Salama anasema duka la dadangu lipo kama hapa, yani lipo tuseme hatua ambazo tunapishana. Salama anasema yani eneo ambalo duka la dadangu lipo naweza nikapiga hatua kama 7, ndio mimi nimepata kanafasi hapo, na si kwamba nimepata frame kabisa, yani ni nje. Yani unajua tena mipangilio ya biashara ya huku Kariakoo, yani ukipata kinafasi hata cha kutandika kakitu, basi unamwaga hapo vipochi vyako. Wengi walikuwa wananisikitikia sana, unauza yani vipochi unauza huku juani na kimwamvuli pengine hiki, wakati dada yako ana duka kubwa pale. Unajua maneno tena ya watu tena Na kwa sababu wengi walifahamu huyu ni dada yangu kabisa, yani hawakujua kama si dada yangu kuzaliwa naye tumbo moja, yani wanajua ni dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, ndio hawajui kama tumeishia tu baba. Kwa hiyo hii watu wanaibeba katika namna ama katika tafsiri nyingine kwamba kwa nini ninafanya hivi. Kila mtu anaweza kuzungumza la kwake. Salama anasema bado haikutosha. Maneno, mafumbo, majungu, vijembe niliendelea kupigwa kweli kweli. Salama anasema naijali na kuithamini sana biashara yangu. Nakumbuka wiki ya kwanza tu nimeingia hapa, na tunasema kwamba nimerudi kwenye game, yani wiki ya kwanza, pamoja na kwamba mimi sina ukubwa wa biashara ambayo alionayo dada yangu yule. Salama anasema lakini nilipata watu. Nakumbuka mama yule alinikutanisha na rafiki mmoja. Salama anasema huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana wa pochi kwa hapa. Huyu mama aliniambia na alimwambia huyu alikuwa anauza duka fulani, akasema oho, sijawahi kukanyaga mimi hapo kwenye hilo duka.
Lakini napewa sifa, nilikuwa napewa sifa bwana. Kuna dada anafanya biashara, kuna dada anaongea vizuri sana na watu. Kavuma, lakini nikaja kuona tena sisikii pakivuma tena, na sikuwahi kusikia tena yule dada akizungumziwa. Huyu mama akamwambia alienda kujifungua sasa, ndo amerudi sasa, ndo huyu ndio ni mwaminifu. Yaani mimi ninampenda sana huyu dada. Kadada kapambanaji sana haka. Yaani utafurahia kufanya kazi naye. Ana watu, yaani pamoja na kwamba anamwaga pochi zake pale chini, lakini ana watu. Ana watu. Mpe mzigo, yani mpe tu. Hawezi kukuangusha. Katika wamachinga ambao waaminifu, huyu utamfurahia kwa kweli. Salama anasema mama alinipigia debe huyu. Ndio, yani alinizungumzia vizuri. Nakumbuka huyu mwenye ile duka akasema, I say, yani hizi sifa mimi sitii shaka. Salama anasema mtu huyo alinipa mzigo hapa wa kuzungusha. Ndio, Salama anasema ni nani kama Mungu? Yani nani wa kumfananisha na Mungu? Salama anasema Mungu ni mkubwa kabisa. Nakumbuka nilizungusha biashara hapa. Salama anasema ikafika hatua niko hapa najiwekea kibangu, yani hata kusema kumdai mwanaume huyu pesa iliyobakia nyingine, kwa sababu tumekuwa tunazungushana. Salama anasema hapa napofanya biashara vita ikaibuka. Nikaelezwa kwamba huyu mtu anataka kufanya kitu kingine, yani ashapachukua hapa mbele. Salama anasema vita ikaibuka, nikafuatilia zaidi, nikaelezwa huyu ni dadangu, yani kwamba ametoa pesa ili mimi nisogezwe hapa tena, na si kusogezwa, yani mimi nisiwepo kabisa katika hili soko, yani nisiwepo kabisa hapa Kariakoo, hataki kuniona. Salama anasema yasikia na kueleza, huyu si mtu baki, ni dadangu ambaye tumeshare baba, yani baba yetu ni mmoja, mama zetu ndio mbali mbali, yani mama yake ni bi mkubwa, mama yangu mimi ni bi mdogo. Lakini naelezwa hapa ametoa pesa. Hili ni tukio la pili, dada yangu huyu ananiumiza. Tukio la kwanza amefanikisha kumpeperusha mpenzi wangu, mwanaume ambaye nimezaa naye mtoto. Huyu dada akaamua kufanya awezayo kuwaunganisha na binti wa dukani kwake. Hilo amefanikiwa. Mwanaume huyu hataki hata kunisikia hivi sasa. Napambana kana kwamba mimi sina ndugu. Salama anasema bado nimekuja kujitafutia hata kidogo hiki ambacho nitafute hata hizo pesa ambazo mwanaume wangu huyu amezuia nazo, yani amekaa nazo. Ndio bado nimefuata hapa, naambiwa natakiwa nitoke hapa. Salama anasema nilivumilia, niliwapa watu hawa, yani kuwasogeza siku, nikawaambia jamani, naombeni nipate muda wa kutafuta kisehemu kingine. Salama anasema lakini nakumbuka siku hii nilikuja kufanywa vurugu kweli kweli. Dadangu alituma hawa tunasema wagambo sijui wamekuja hapa. Hili sio eneo sahihi la biashara. Sasa unajua Kariakoo nikizungumza vinafikiri watu tunapafahamu. Yaani ukimwambia mtu sio eneo sahihi la biashara, wakati inafika tu hata sehemu ya kupitisha mguu huioni, na hakuna tamko lolote ambalo limetoka, labda tuseme sisi wa machinga tutoke labda au tusogeze sehemu fulani, hakuna. Yaani ni mimi tu nafanywa vurugu hapa. Salama anasema mimi nitaenda kushtaki kwa nani? Nitaenda kusema kwa nani? Salama anasema hawa watu walikusanya vipochi vyangu hapa, vingine vinatupwa tupwa, yani ni vurugu, yani kunichanganya. Wako watu walionisemelea, walionisaidia kusimama, lakini hata napo haikusaidia kitu, bali niliambiwa huyu sasa mwenyewe Yani hiki kisehemu kina mtu, na mimi nilichokifanya eti nimefanya uvamizi, yani sikufuata taratibu za kisoko, yani mimi kuweka biashara hapa. Salama anasema nakumbuka nilitoka hapa na machozi yananitoka. Nilimwambia Mungu nisaidie, kama watu wananifanyia hivi na nahusika na huyu mwanaume ambaye mimi nina mtoto naye, ambaye kimsingi natafuta hapa nguvu ili mimi nisaidie maisha yasogee, lakini mimi nakimbizwa hapa na virungu kweli. Salama anasema nijisikia uchungu sana. Wako watu wakanieleza chanzo cha yote haya. Nyuma ya wote hawa wanaonifanyia vurugu hizi yupo dada yangu. Salama anasema hiki kitu kiliniuma sana, kilinipa maumivu kwenye moyo wangu, nilitokwa na machozi. Ndio. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Salama katika kisa na mkasa wenye maisha yake. Salama anasema nimesogea hapa. Nakumbuka nilienda katika duka ile ambapo nimekuwa nachukua mzigo. Nakumbuka nilikuwa nimechukua vitu tena ambavyo natakiwa nizungushe, yani niuze niweze kulipa pesa. Nashukuru Mungu nilifanikiwa nilikuwa na pesa kidogo ambayo ninaweza nikaitoa, lakini sasa bado mzigo hujaisha. Ni pesa nilikuwa nimeweka ya akiba. Kujenga uaminifu ilibidi nilipie mzigo ambao hata kimsingi bado hata hujatoka na bado hata hujanipa chochote. Salama anasema nililipia, lakini nikamweleza mtu huyu kwamba na stop kidogo kuchukua mzigo mwingine kwa sababu pale nimeambiwa sitakiwi kuwepo. Salama anasema nakumbuka huyu ambaye ananipa hivi vitu akaniambia, sasa kitu ambacho umenieleza kimeniuma sana, ndugu yako kabisa. Nikamwambia ndio, tumeshia baba, baba yetu ni mmoja. Oh, huyo mtu nakumbuka kanieleza kitu, akaniambia sasa mimi nitakusaidia, lakini ngoja kwanza nifanye mchakato, sijui kama utakuwa na hiyo bahati, tunaita hiyo ni bahati. Nikamwambia nitashukuru sana. Akaniambia lakini sasa inabidi nikikupigia simu ama taarifa nikiwa nayo nzuri, lazima uwe na cash, kwa sababu huku bwana, kama unavyoelewa, yani hapa ni pesa ndio inaongea, pesa ndio inakuweka sehemu. Unafikiri sehemu hamna? Zipo, lakini za kuchungulia na tochi. Pesa inabidi uwe nayo. Salama anasema nilishika kichwa. Mtu akaniambia sasa subiri kwanza nikufanyie mchakato. Ndio. Haya, tunasogea mbele zaidi, tunasema Malkia Day Out kwa mwaka 2025, Connect, elimika, burudika. Tupo na maisha halisi ya rafiki anaitwa Salama. Ndio, Salama ametuamini na anatupa nafasi ya kusogea mbele zaidi. Ndio. Salama anashia nasi, anatueleza. Salama anasema nakumbuka nyakati hizi ni nyakati ambazo nilikuwa napata maumivu kwelikweli makali. Ndio, lakini nakumbuka mtu akaniambia atanipa taarifa, yani pengine kuna sehemu inaweza ikapatikana na lakini nahitaji pesa. Inatakiwa pesa nyingi kwelikweli. Salama anasema niliweka mikono kichwani, lakini nilimwambia Mungu naomba unisaidie. Sasa sipo kwenye biashara kama siku tatu. Nakumbuka huyu mama yule anayepika chakula akanieleza, akaniambia sikuoni, yani umeogopa kabisa mpaka ukakimbia. Yani nikwambie kitu, umewaogopa tu. Kwa nini umeogopa hivyo? Nikaambia kuna sehemu bora nipate, yani bora nipate sehemu kabisa kuliko ninavyofanya biashara pale nje. Salama anasema nakumbuka sana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ikapita kama wiki moja. Salama anasema nakumbuka nilipigiwa simu. Yule namuita tajiri yangu kwa sababu ndo nachukua mzigo kwake, nauza, nampatia fedha. Hawa watu wana asili kama ya, yani kama Waarabu, yes, wana asili hiyo. Kwa hiyo mtu nakumbuka alinieleza. Akaniambia sasa njoo, njoo, njoo tuzungumze. Kuna jambo nimeona linaweza likafanikiwa, njoo. Salama anasema nilitoka spidi kwelikweli. Nakumbuka nilipofika mtu huyo akanieleza. Akaniambia sasa ngoja tuache mtu hapa, twende nikakuonyeshe kama patakufaa. Salama anasema alimwacha, nafikiri na wakutaga wako wengi wengi hapa, jamii kama ya Waarabu hivi wako wengi hapa. Salama anasema walibaki wengine hapa, mimi nikaondoka na huyu mwenyeji wangu ambaye mara nyingi yeye ndio namkuta dukani akiwa na wenzake, lakini yeye ndo kama top hapa. Nilitoka naye hapa tukawa tunazunguka sasa. Akaniambia unajua, ananielezea sasa kwamba wana store, yani wanayo store, wanaitumia kama store, lakini sasa tayari kuna mwenzao yeye anahama, yani anaondoka. Kwa hiyo sasa hakuna haja, vitu vyao watakuwa wanaviweka kwenye jengo lao lingine. Yani chini ni frame, lakini juu wana jengo ambalo nafikiri wanaishi huko. Unajua tena Kariakoo majengo yalivyo haya. Kwa hiyo huyu akasema kwamba hivi vitu walivyokuwa wanaviweka store, yani katika moja ya sehemu anayoishi huyu mwenzao anaondoka. Kwa hiyo vitu vitahamia huko juu, na bora vihamie karibu kabisa na frame yao. Yani mtu akitaka kitu kama ni store, basi anapanda juu anashuka nacho chini, kuliko huku store ya huku. Kwa hiyo kwa sababu vitu vinatoka, basi patakuwa wazi. Salama anasema, lakini akanielezea hapa panatakiwa palipiwe mwaka. Tena ni mimi tu huwa ananifanyia hivyo kwa sababu tayari tumefanya kazi na yeye. Lakini biashara za huku ama maeneo ya huku watu wanachukua miaka mipaka mitatu, yani mtu anazuia, na bado wana kitu wanachoita sijui wanaita kilemba, yani hapa unatakiwa utoe kingine tena, lakini kwa sababu mimi ndo muhusika, hiyo ya juu hutoi tena, hiyo nanipa wewe, lipa mwaka tu, lipa mwaka. Salama anasema alipotaja kiasi nilishtuka. Nilimwambia jamani, babangu hicho kiasi mimi nitakitoa wapi? Yaani hata mtaji wangu wenyewe hata robo hicho kiasi hujafikia. Kweli nina kiakiba changu, nikisema nikichanganye pamoja na mtaji wangu inaweza ikafikia tuseme labda nusu, angalau inaweza kafikia nusu. Kuna pesa zangu nimeweka sehemu kwa siku kadhaa ambazo nimezungusha biashara hapa, nikichanganya na mtaji wangu, yani nikichanganya na mtaji, na maana mimi sitakuwa na chochote tena, ndio inafikia nusu. Nitafanya nini mimi? Salama anasema nakumbuka huyo mtu akaninyoshia maelezo, akaniambia sasa hii ni familia, yani ni kitu cha familia, kingekuwa cha kwangu ningekusaidia, lakini sasa hii ni familia, yani ni familia, yani wanasema ni familia, yani vitu hivi aamui mwenyewe. Salama anasema nilichoka, nikamwambia nakuomba nisaidie, nisemelee, nisemelee basi, nidhamini, nisaidie sana, nisaidie jamani, nisaidie mimi. Salama anasema huyo mtu hata kunielewa zaidi, akasema nakupa siku ya leo, kesho, na kesho kutwa, siku tatu. Yaani ni hizi siku tatu nazokupa ni wewe tena, ni wewe tu. Lakini hapa ukinyanyua mguu ukitoka tu ndani ya dakika 5 panalipiwa. Salama anasema mnyonge mimi, baada ya kuelezwa haya, mguu wangu huu moja kwa moja nikarudi kwa mwanaume ama mpenzi wangu ambaye nilizaa naye mtoto, pamoja na kwamba tupo kwenye mahusiano sasa. Salama anasema nilifika katika duka ambalo ndo la shemeji yake ndo anauza, na ndo hapa ambapo siko siku zote, yupo siku zote. Salama anasema nilifika hapa nakumbuka nilimweleza, nikamwambia, akaniambia nieleze ukweli, unataka pesa za nini? Kiasi cha kwamba unataka pesa mpaka unanieleza unataka kunipa hati ya nyumba yenu. Salama anasema yani imefika hatua namwambia ninakupa unishikie, ushike hati ya nyumba ambayo ndo tumekulia sisi, ambayo ndo yuko mama huko Tanga. Alafu nitakapokupa pesa, yani nitakapozungusha pesa zako nikikamilisha nitakurudishia. Tupe hati yetu ya nyumba. Mtu akaniambia hizo pesa unataka kufanyia nini? Salama anasema nakumbuka mtu huyu nikamueleza ukweli, nikamwambia kiukweli naona nataka nipambane. Kuna sehemu nimepata ambayo natakiwa nilipie pesa. Ni nyingi sana. Nimekwama. Na unajua sikukusumbua tena hata kile kiasi cha pesa kilichobakia kwako. Naomba nisaidie basi mwenzako. Sipo hapa kwa ajili ya kuingilia mambo yako tena. Sipo huko. Nipo nawaza maisha sasa. Nisaidie tu. Nisaidie. Nakumbuka mwanaume akaniambia, mimi pesa yangu sio ya kuchezea. Nikamwambia kwa nini uniamini? Unafikiri pesa nampa nani ama naipeleka wapi? Basi kama uamini twende mpaka kwa huyo mtu ukamuone, ili uchanganye pesa zangu na pesa zako tumlipe. Salama anasema mume wangu akaniambia basi nielekeze, niagizie ni nani huyo. Sina haja ya kwenda. Nitamwacha nani hapa dukani, wewe nielekeze ili nijue ni kweli au sio kweli. Salama anasema nilimueleza, nikamwelekeza mwanaume. Salama anasema akanieleza basi sawa. Kesho majira ya mchana uje uchukue pesa ukalipie. Salama anasema nikamwambia kweli. Nakumbuka mwanaume akaniambia kweli, lakini kiukweli ni kwamba nimekumisi pia. Nikamwambia jamani, unafikiri basi hata mimi nataka nikusumbue? Akaniambia sikia basi, mbona unaongea maneno kama kasuku, nimekumisi, nakuja nyumbani leo. Nikamwambia ni muda mrefu sana. Akaniambia ni muda mrefu? Yaani mimi kuja kwangu na unaniambia ni muda mrefu? Wewe si mama wa watoto wangu? Hata kama niko na mtu mwingine nimekumisi wewe. Nikamwambia mimi siko tayari kwa hilo kwa kweli. Muda mrefu, muda wote huo. Leo ukutane na mimi, najua umekutana na wangapi uje unipe maradhi. Mimi sitaki. Sitaki msaada wenye masharti. Ndio, rafiki yetu Salama anatueleza nini kitaendelea, tupate break. Nakumbuka nimemweleza huyu mwanaume kwamba mimi siko tayari kukupokea. Ni muda sasa. Yaani wewe upo, tumetengana muda mrefu sana. Salama anasema lakini mwanaume akaniambia basi mimi sioni shida kama mtu nakuja kwangu hata kama ni vipi, lakini mimi na wewe ni wazazi. Sasa sijajua kwa sababu ukizungumza hivyo mbona naendelea kumlipa huyu binti wa kazi. Salama anasema nilimwambia sawa, saa ngapi unakuja? Akaniambia usiniulize saa ngapi, sipangiwe mimi, sehemu nailipia kodi unaniuliza nakuja saa ngapi? Salama anasema kweli. Kumbuka muda ulipofika Majira ya usiku mwanaume alifika kama kawaida, na tulipata nafasi ya kuwa pamoja usiku mpaka asubuhi. Na baada hapo akaondoka, akanielezea mchana atanipigia simu atakapolikamilisha hilo jambo. Salama anasema kweli. Nakumbuka mimi nimetulia hapa. Nakumbuka ule baba alinipigia simu, yule Mwarabu alinipigia simu. Akanieleza vipi, nikamwambia mchana ni uhakika. Mchana tunakuja hapo, tunakuja kulipia kila kitu. Akasema sawa. Salama anasema ndio. Salama anasema muda umefika, nampigia huyu mwanaume apokee simu. Nampigia simu hapokee simu. Salama anasema nikamtumia message. Nakumbuka message alijibu, akaniambia subiri. Salama anasema mchana umefika, ni saa 7 sasa. Naona kimya. Salama anasema lakini nakumbuka ilipofika majira kama ya saa 9, huyu baba alinipigia simu. Akaniambia hongera, tayari pashalipiwa hapa. Lakini mbona ulinidanganya? Ulinieleza huna uwezo wa kulipa miaka 3, mbona umelipa 3 sasa? Nilishtuka nikamwambia mimi? Akasema ndio, umelipiwa hapa miaka 3, hongera sana. Sasa hapo ni kufanya kazi. Nikamwambia samahani, aliyekuja kulipa ni nani? Salama anasema baba huyo akanieleza amekuja bwana mmoja, akaja na dada mmoja mrefu, akasema ni dada yako. Amesema ni dada yako na amefanya malipo, na akasema lazima tufanye kisheria hapa. Kwa amekuja tukaandikishiana hapa, nimemkabidhi miaka 3, na akasema wewe uko tayari sasa hivi kufanya biashara yako muda wowote kutoka sasa. Salama anasema nilisikia kuiangusha simu, mikono ililowa jasho. Nikaambia babangu, bosi, tajiri yangu, hao ndio wale watu wangu wabaya, hao ndio yule dadangu mbaya kwangu, kanizunguka. Kwa nini kanizunguka? Ni yeye anachukua hapo jamani, ni wale wabaya wangu. Salama anasema Mwarabu akanieleza, sasa mimi sijui wabaya wako tena, si nilikueleza na dadangu ambaye hapendi na ndo kasababisha matatizo kwangu, ndio huyo. Salama anasema huyu Mwarabu nakumbuka akaniambia kitu, akaniambia pole sana, pole sana, pesa ishaingia kwenye akaunti, pole sana, haya haya, pole sana, he, pole sana, pole sana, huku simu ikakatwa. Salama anasema nilichoka, niliumia sana. Nilimpigia mwanaume wangu simu, huyu mwanaume nilimpigia simu hashiki simu. Nikamtumia meseji moja nikamwambia, kwa hiyo mmeamua kunizunguka, umeamua kunitendea unyama na ukatili kiasi hicho. Nashukuru sana. Salama anasema nakumbuka mwanaume alijibu meseji kwa kucheka, yani ile ha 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 ha, yani kwa kucheka. Salama anasema sikumjibu. Nilijiandaa hapa, nilienda mpaka pale kwenye ile frame ya dada yangu. Bahati nzuri nilimkuta dada yangu yuko pale. Nakumbuka nilimweleza, kwa nini umeamua kunifanyia baya hilo? Kwa nini unaendelea kunifata? Ulinifukuza sehemu ambayo nilikuwa natafuta 200 300. Mungu kanipa sehemu nyingine, umeenda kuichukua tena. Kwa nini unanitendea hivi?
Salama anasema nazungumza huku machozi yananitoka. Lakini nilimkuta na huyu dada wanakula chips. Huyu dada anacheka kwa dharau. Huyu ambaye anatoka na mwanaume wangu wanacheka huku dukani. Nilimwambia, nikamwambia unacheka kuona mimi natoa machozi. Mnayonifanyia mimi napambana, mnanifanyia mnaweza kuyafanya kwa sababu ya kiburi na uwezo mlionao. Mimi namwachia Mungu. Sina pa kushtaki, lakini ipo mahakama ya mnyonge. Yaani iko sehemu ambayo sisi wanyonge tunaweza kushtaki na tukasikilizwa. Si sawa? Si umeona ni sahihi ulichofanya kwa uwezo wako wa fedha? Hamtaki kuniona kabisa nikisimama. Dadangu, wewe hutaki kuona kabisa mimi nikipiga hatua. Hutaki kuona kabisa mimi nikiwa mzima, sijui nataka tufe. Hutaki kutuona tunaishi. Lakini nakuhakikishia sisi, mimi na ndugu zangu tutasimama tu. Kama tumezaliwa na baba mmoja, baba yetu ni mmoja. Kama wewe mmepata nyota ya utajiri mlionao, mmeweza kutafuta pesa mkafika mlipofika, na baba yetu ni mmoja, basi naamini damu ni hiyo hiyo pia. Na mimi kuna siku nitakuwa kama wewe na zaidi yako. Akili ya kutafuta ulionayo na mimi niko nayo hiyo hiyo, lakini ulichonizidi wewe umenizidi kwa sababu una akili pia ya chuki. Sina chuki mimi. Nakushukuru sana, wewe ni dada yangu, lakini ni mbaya sana. Mna roho mbaya sana. Salama anasema nilizungumza kwa maumivu makali. Niliumia sana. Nilimfuata na huyu mwanaume nikamwambia, kumbe ina maana mimi yani nimekupa rushwa ya ngono. Yani umeamua kunilaghai, kunirubuni, yani mimi nakushukuru sana.